Watoto wenye ulemavu wanaolelewa katika kituo cha Zilipa Foundation wilayani Babati mkoani Manyara wanakabiliwa na ukosefu wa vyakula, vitanda na blanketi, hali inayosababisha kituo kushindwa kuwafikia watoto wengi kutokana na upungufu huo.
Sasa changamoto tulionayo ambayo ni kubwa kwa sasa ni kwamba ni watu sisi wenyewe tunajitolea kama wafanyakazi, lakini vile vile tunajaribu kutafuta watu ambao watatusaidia kwa sababu tuna changamoto kwenye eneo la chakula na malazi, kwa sababu tunazidiwa, watoto wanakuwa ni wengi sana ambao wana uhitaji. Kwa sasa hivi tuna watoto 15, wote wameshapata matibabu, wengine wanasubiri awamu ya pili. Sisi haijalishi, tunatamani kwamba tukipata wa serikalini tunashukuru, tukipata wa watu binafsi, tukipata wa makampuni, yote ni mimi. Cha msingi ni watu ambao watatuunga mkono ili tuendelee kujumuika pamoja kuhakikisha tunabadilisha maisha ya mtoto mlemavu. Tukizingatia kwamba ulemavu kiukweli, kutokana na mazingira ambayo tumekuwa tukienda, tumekutana na changamoto, wazazi wengine wametengana kabisa. Unakuta baba na mama wametengana, wamejaliwa mtoto, akazaliwa mtoto ambaye ni mlemavu. Mzazi baba tuseme anaondoka, anamtelekeza yule mama na mtoto kwamba kwetu hatujawahi kuwa na watoto wenye matatizo haya, kwenu ndio mna mikosi. Kwa hiyo kuna kuwepo na changamoto ambazo tumekutana nazo. Sasa tumekutana na wengine tumewasaidia, wamepata tiba, wamepona vizuri, wamerudi, watu pia wakarudiana, wazazi wale wakarudiana na maisha yanaendelea. Kiukweli ni kwamba mtoto ni mtoto, wala hatupaswi kumtenga mtoto awe ni mlemavu ama asiwe mlemavu. Cha msingi ni kumpenda mtoto kama ambavyo unampenda mtoto mwingine yeyote. Tena kwa mimi kama mimi nafikiri mtoto ambaye anahitaji uangalizi wa zaidi mzuri na wa karibu zaidi ni huyu ambaye ana uhitaji, tofauti na yule ambaye ana uwezo wa kujitegemea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hao ukiwasaidia kama kuna nafasi ambazo wanaweza wakasaidika kama hivi. Tumekutana na wengine kweli ambao hawafahamu kwamba hizi huduma zinapatikana, lakini baada ya kuzungumza nao, mzazi anakuja kushangaa mtoto wake, mbona maisha yamekuwa ni mengine tena, kumbe mtoto wangu nilikuwa namzuia. Kuna wengi tumewakuta kweli wako nje, lakini baada ya kuzungumza nao na kushirikishana wamekuja wamebadilika. Jamii inaendelea ku. Mbinu ambazo tunazitumia, kwanza tunapitia makanisani, lakini tunapitia pia kwenye dispensary, vituo vya afya, hospitali pia tunaacha contact zetu ndani kabisa kule. Tunawatumia watendaji wa vijiji hata mabalozi. Kwa hiyo tunapita, kazi yetu ni kutoa elimu na tunafanya matangazo. Tukienda tunafanya screening kwamba huyu mtoto kweli ana uhitaji na anatufaa, basi tunazungumza naye na mtoto anaweza kufika.
Wakizungumza na Global, mkurugenzi wa kituo hicho pamoja na watoto wanaiomba jamii pamoja na serikali kuguswa na hali zao kwa kuwasaidia, kwani huduma ambayo wamekuwa wakipatiwa kituoni hapo inawasaidia kuweza kutimiza ndoto zao licha ya wazazi wao kushindwa kuwapatia huduma kama hiyo kutokana na kuwa na hali duni kiuchumi. Lakini kituo hicho kimekuwa ni msaada mkubwa kwao kutokana na kutoa huduma za kunyoosha pamoja na kufanyia upasuaji wa viungo vyenye shida ili watoto waweze kurudi katika hali ya kawaida.
Majina naitwa Ana Msafiri Salali, nimetokea Dodoma. Kusaidiwa nilikuwa nimekuja na mguu mmoja, nimeenda hospitalini nikapatiwa mguu wa bandia.
Ulivyokuwa nyumbani sasa, ulikuwa unapata huduma kama hizi? Na nyumbani ulikuwa unaishije?
Kupata huduma kama hizi nilikuwa tunatembelea gongo.
Kituo cha Zilipa kinahudumia watoto wenye ulemavu wanaoishi kwenye mazingira magumu, ambapo huwachukua na kukaa nao kwa kipindi chote ambacho wanakuwa wanampatia mtoto huduma kulingana na ulemavu waliokuwa nao, na baada ya mtoto kuimarika hurudishwa kwa wazazi wake ili aweze kuendelea na masomo.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga.
Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.